Ndugu zangu wa Luila Seko, kata ya Seed Farm, mimi Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote tumekuja kuwapeni pole na salamu za pole nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Tumemjulisha juu ya kadhia hii iliyotokea na kwamba tunakuja kuwatembelea. Ameagiza tuwapeni pole sana. Haya ni maafa, hakuna ambaye ameyapanga yatokee, yanatokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mungu analeta mitihani yake. Kuna wakati anatuletea mitihani hii ili tumwamini zaidi. Kwa hiyo serikali ya Samia Suluhu Hassan inawapeni pole sana. Kwa mjibu wa utaratibu, Mheshimiwa diwani ameshafikisha taarifa kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya, na mimi mwakilishi wenu, mbunge wenu, nami nimekuja kuwapa pole. Lakini waahidi, kwa mujibu wa utaratibu wa serikali, shughuli hizi zinakuwa hazina bajeti mahususi. Mliona kule Hanang' ilipotokea, ilikuwa maafa makubwa kuliko haya. Serikali ilianzisha harambee, ilianzisha michango, kachangia na wale walioathirika nao juzi ndio wamekuja kupata nyumba, Mheshimiwa Waziri Mkuu amezikabidhi. Na hapa Mheshimiwa DC anakwenda kwenye kikao kuanzisha mchakato huo huo wa kuweza kupata michango mbalimbali ya fedha, vyakula na vitu mbalimbali ili waathirika wote waweze kunufaika na hiyo michango itakayopatikana. Tutapata nini na kiasi gani bado hatujajua. Tutakapofupisha kikao hiki na ziara hii, ndio mwanzo wa kukusanya michango mingi zaidi itakayosaidia kuleta taafifu kwa wenzetu ambao wamepata na kadhia hii. Kwa hiyo niwapeni pole sana sana sana. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi shupavu wa Daktari Samia Suluhu Hassan ipo na nyinyi katika kipindi hiki kigumu. Poleni sana.
Poleni sana kwa yaliyowafika, na tuliomba mvua sana, Mheshimiwa Mbunge, nakumbuka. Tunawashukuru sana maaskofu na mashehe wametuombea sana mvua, lakini sasa kidogo imeanza kupitiliza na inaleta maafa. Kwa hiyo sasa sina uhakika kama tutatakiwa kuomba tena ili ipungue kasi, lakini ni muhimu sana tukajikumbusha kuziimarisha vile vile nyumba zetu. Kwa mfano hii hapa, muda mrefu sana mchwa wamemaliza hizi mbao zote hizi. Kwa hiyo ni hatari sana. Ni vizuri tuwe na utamaduni wa kuzikagua nyumba zetu na kuziimarisha. Kwa hiyo tuwe na utamaduni huo kama hatua mojawapo ya kuchukua tahadhari, na mvua hizi hazina breki kwa kweli. Poleni, na kuanzia wiki ijayo mtapata mawasiliano rasmi kupitia kwa viongozi wetu, diwani wetu na mtendaji wetu wa kata.
Tunashukuru sana serikali kwamba inawajali wananchi kwa kufuata utaratibu wa utawala bora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajali wananchi. Tunashukuru sana kwa sababu hatukutarajia kama ingeweza kwa serikali ingeweza kuja kutujali sisi. Tunashukuru sana serikali kwamba ipo pamoja na wananchi wake kwa kuja kutufariji juu ya maafa yaliyoweza